Lima kiuvivu hata.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Ehe.
Ngoja niache jembe hapa.
Naomba unisikilize kidogo.
Haina shida.
Ah, nyumbani salama.
Salama kabisa kama unavyotuona.
Kwema kwema.
Tunashukuru.
Nashukuru Mungu. Hata mimi nashukuru Mungu kweli mpaka nafika hapa. Unajua na kuona kaonaka tu mitaani kwetu napita, unaenda kwenye duka kule. Sasa nilikuwa bado sijapata muda wa kuonana na wewe tupige story kidogo. Kumbe unakaa hapa.
Ndo ninapokaa hapa, hapa ndo kwangu.
Sawa. Sasa unajua mimi nakupenda kwa kweli.
Ongea kidogo, yani ongeza sauti kidogo.
Mimi najua nakupenda sana.
Unanipenda mimi?
Nakupenda sana, yani nataka uwe ni mke wangu. Yani mimi utakula bata.
Tulia kwanza, tulia, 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 tulia. Usiongee kwa nguvu. Mume wangu yuko ndani, akija akisikia mimi atanionaje jamani eh?
Ah, we acha utani bwana, acha utani ndugu yangu, acha utani. Wacha, unajua mimi nikikupenda, ujue nimekupenda. Si unaona mimi unyama unyama unyamwezi ninao mimi hapa.
Sasa kama unyama unyamwezi wako mimi unanihusu kitu gani? Kwa sababu kama mtu ungekuwa unanipenda kweli na unaipenda ndoa yangu, huko barabarani ninapita, kwani usinitongozea huko unakuja kunitongozea hapa?
Unaona mimi nakupenda na kulavu, nataka ugwadu. Nina ugwadu mwingi, halafu nataka upwiru. Unipe upwiru sasa hivi. Unajua mimi hapa nilipo, yani kiuno ni kizito, nataka niwe mwepesi.
Sasa nisikilize mzee wangu. Mimi kusema kweli nampenda sana mume wangu na namheshimu.
We sema unampenda mimi, sema ni
Wewe mshenzi unampenda? Sikiliza, usiondoke, usiondoke, usiondoke. Usiondoke. Sasa wewe mshenzi mwanamke, hatujala hapa siku ya ngapi wewe? Kuwa na amani, kuwa na amani, usiogope chochote.
na amani.
Hatujala hapa siku ya ngapi?
Sasa mume wangu, kwani mimi nimeamua kuvumilia tu, kwani kula ndo nini?
Kuvumilia, kuvumilia. Watu wanavumiliaga, kuna muda wanachoka. Wewe umepata kamtelezo kama ukamselele. Kamseleleko. Sasa kamseleleko kama mtu kaja kukutongozea nyumbani kwako, anajua kabisa umeolewa. Unamwambia una mume wako yuko ndani. Huyo kajiamini anampunga mke wangu tusiache hela. Wewe vipi bwana, ulikuwa unatumia akili?
Ina maana sasa mimi nimkubalie mume wangu kweli?
Sasa ulikuwa unachelewa wapi? Sikiliza.
Sikiliza, mimi nilikuwa nilimchukulia kama mtani wangu.
Unampenda mke wangu. Acha tutoke kwenye utani. Usiogope, jisikie kama hapa kwako. Tutoke kwenye utani. Tuje kwenye serious. Tufanye huyu ndo kama vile ndo ulikuwa unamtongoza. Mke wangu nataka ukubali. Hebu mtongoze tena. Mke wangu nataka ukubali.
Nimtongoze tena.
Mtongoze tena afu muingizie swala la hela.
Kwa hiyo umekubali nini?
Yaani wewe mimi nakwambiaga mara ngapi hata ukipata danga la kizungu uende nalo wapi?
Ah, basi sawa.
Ukipata danga la kizungu nakwambiaga uende nalo wapi?
Kwa Mpalange.
Sasa unasubiri nini? Umepata danga sasa hivi lakini wewe kabila gani?
Na mimi ni Mnyamwezi. Mimi sio Msukuma lakini.
Yaani Mnyamwezi unausukuma kwa mbali ila sio Msukuma.
Ni Mnyamwezi, Msukuma kwa umbali sana. Yaani lakini lafuzi ni ya Kisukuma kidogo.
Ah.
Ila usiwaambie watu kwamba mimi ni Msukuma.
Sasa tunafanyaje? Ni Msukuma eh?
Ila ni Mnyamwezi kutoka Marekani.
Haina shida. Sasa tunafanyaje kuhusu mke wangu? Mke wangu sasa hapo ndo tupige dili. Tunafanyaje mke wangu? Si unamuona huyo?
Kwa hapo sasa hivi nichangamke.
Bado sijamfuja sana.
Nichangamke.
Huyu.
Changamka, changamka. Jiongeze mke wangu, umevaa pini pwani yule bwana. Wanawake waliovaa pini wamechangamka.
Sasa kwa kweli lakini nilikuwa nimpenda sana.
Ila sasa sikiliza,
Sasa sana.
Asiongee basi kwa kusikitika sikitika, sasa yako hapa. Mume wangu mimi hana tatizo kusema kweli.
Wewe ushakuwa mme mwenzangu, mimi mme mkubwa, wewe mme mdogo. Mke wetu ndio huyu tunampiga collaboration huyu.
Huyu
Sasa tunafanyaje? Yaani wewe umejipangaje pangaje? Mali kama unavyo.
mimi.
Hebu geuka kuone, labda kukuona vizuri. Si umeona, si umeona? Sasa tunafanyaje fanyaje?
Hapa sasa. Hapa nimejipanga vizuri.
Geto ili hapa, geto ili hapa, usiogope, geto ili hapa nawaachia.
Ili hapa.
Dakika kwenye chumba chetu ndio kitanda chetu, kitanda si hakizai haramu.
Tunaingia kwenye chumba chetu mume wangu.
Sasa mimi nimejipanga nina buku.
Ndio. Unaona hata hiyo hiyo tu haina shida. Hii buku kubwa hii. Buku hapo ingieni, geto ndio kama hilo hapo.
Tuingie.
Ingia mke wangu.
Kwa tuingie.
Changamka hela hii.
Basi sawa, haina shida.
Tutafanyaje na hali ngumu?
Tangulia, tangulia.
Hali ngumu.
Tangu leo usiogope.
Au tangulia mimi. Mume wangu umeniruhusu kweli?
Mimi najua ni kwa sababu hata mimi nimekuja najua kabisa
Nakuruhusu.
Yaani mume wangu kwa buku tu mimi naenda.
kwamba mna hali ngumu.
Tafanyaje aliku? Mke wangu.
Nimekuja kuiokoa hii nyumba.
Sikiliza kwanza baba. Ndio naenda.
Sasa kumbe si umesema niende mume wangu?
Sasa twende basi.
Si kwa buku mume wangu.
Ndio nyuma.
Kwa buku mume wangu.
Sasa
Tunaambiwa tufanye kazi, tufanye kazi.
tufanye kwamba wewe ni mlinzi.
Sikiliza kwanza. Basi sikiliza mke wangu huyu, lakini hata kama ni wewe na nyuma mke wangu huyu.
Tufanye kwamba wewe ni mlinzi. Ni mke wako lakini uwe mlinzi. Uwe mlinzi.
Mke wangu usifanye sana.
Sasa wewe niache.
Usimpe vile viuno unavyonipaga eh. Sasa.
Taratibu punguzeni milio, hata kama ndio nimekuruhusu kuingia na mke wangu ndani, ndio mnafanya kama mnanikomoa. Sasa makusudi. Fungueni mlango ya makusudi. Fungueni makusudi. Haya makusudi. Fungueni mlango je. Shika Mungu yako. Sitaki tena, shika Mungu yako.
Mimi nimekuja kuiokoa hii nyumba bwana.
Subiri kwanza wewe, subiri. Subiri mume wangu. Yaani kwa jinsi ambavyo ameninogesha. Subiri kwanza nimwambie. Kwa jinsi ambavyo ameninogesha. Jinsi ambavyo anayaweza mambo. Mimi sirudi humo.
Mimi naweza.
Nani mtaki?
Twende, twende.
Mke wangu.
Twende bwana, twende.
Nimeachika kisabuku. Nimeachika kisabuku.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.